Wanted Boy, habari za majukumu. Kwenye somo lililopita ulisema nikitaka kujua ujuzi wa copywriting ni kwenye saikolojia ya mwanadamu. Naomba leo niambie basi.
Ah, ala Lema, itabidi utambue tofauti ya needs na wants. Nikisema needs namaanisha ni mahitaji ya muhimu sana kwa binadamu, lakini wants ni mahitaji binadamu ambayo anakuwa anatamani kuyapata, lakini sio ya muhimu sana.
Kivipi?
Needs ni mahitaji ya lazima ili mtu aweze kuishi, ambayo inaweza ikawa ni chakula, mavazi na malazi. Lakini wants ni kitu fulani ambacho sio cha muhimu sana, ila binadamu anakuwa anatamani awe nacho.
Ah.
Ngoja nikuwashie televisheni nikuonyeshe klipu fulani hivi ili uelewe vizuri zaidi.
Mwaka 1935 bwana mmoja aliyeitwa H.E. Warren aliandika andiko lililoeleza kwa nini watu wananunua. Hili ni andiko ambalo mtu yeyote wa mauzo na masoko ni lazima asome mara mbili au hata zaidi ya mara mbili. Kwenye andiko hili alisema, kufahamu kwa nini watu wananunua inabidi ufahamu kuwa binadamu wana hisia. Hivyo ni lazima ufahamu jinsi wanavyofikiri, jinsi wanavyoishi na ufahamu viwango na desturi zinazoathiri maisha yao kila siku. Lazima ufahamu mahitaji yao ya lazima au tunasema needs na yasiyo ya lazima au tunasema wants na uweze kuyatofautisha.
Wow, naanza kuelewa sasa.
Klipu bado inaendelea, kuwa mpole tu.
Misingi nane ya matamanio ya kila mwanadamu. Hii tunaiita life forces au nguvu ya maisha. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema life force 80. Matamanio hayo nane ndiyo yanayohusika kuongeza mauzo kuliko matamanio mengine yoyote yale duniani. Matamanio haya yapo programmed kwenye akili ya mwanadamu tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Hayajawahi kubadilika na hayatabadilika milele. Tamanio la kwanza, kuishi, kufurahia maisha, kujipanua kimaisha. Tamanio la pili, kufurahia chakula na vinywaji. Tamanio la tatu, kuishi kwa uhuru pasipo hofu, maumivu na hatari. Tamanio la nne, urafiki wa kimapenzi. Tamanio la tano, kuishi kwa starehe. Tamanio la sita, kuwa bora na kushinda. Tamanio la saba, kujali na kuwalinda wale unaowapenda. Tamanio la nane, kutambulika kwenye jamii.
Mauzo yatapanda, yatakuwa mengi. Mauzo yatapanda, yatakuwa mengi. Wanted Boy, akili yangu imefunguka sasa.
Kwa hiyo sasa ukiwa unajitangaza mahali popote pale, either iwe kwenye mtandao au hata nje ya mtandao, usianisha hayo matamanio nane kwenye matangazo yako. Mteja hawezi akachomoka hata kidogo. Ni kama vile kuendesha baiskeli kwenye mteremko. Wakati ujao utafurahi sana mpaka utatamani uwe mwalimu wa wengine, maana nina vitu vingi sana vya kukujuza kuhusu copywriting.
Asante sana Wanted Boy, umekuwa msaada mkubwa sana kwangu kujifunza ujuzi huu.
Ukijua copywriting, umejua kuuza mtandaoni. Kama umependa video hii, usisahau kulike, kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo yangu kila nikatuma kwenye chaneli hii.